Moja ya story ambazo zina make headline ni kuhusiana na Chris Brown today kuweza kucheza wimbo kwake Diamond Platnumz akimshirikisha Chley, moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana, si ndio? So leo Chris Brown ameweza kuifanyia challenge hiyo Komasava na kuweza kuposti kupitia mtandao wake wa TikTok. So hii ni kitu kikubwa ambacho Diamond Platnumz amekifanya, anaheshimisha taifa letu ya Tanzania, lakini anaheshimisha pia mziki wake ambao anaufanya. Lakini mpaka kuona Chris Brown amefanya hivi ni kitu kikubwa na ana appreciate kitu ambacho Diamond Platnumz anakifanya, si ndio? Lakini kumbuka kwamba ni kweli Komasava inafanya vizuri sana na mpaka Chris Brown kucheza wimbo sio kitu rahisi. Diamond apewe heshima yake jamani. Lakini swali ni je, Chris Brown katika wimbo amependea nini? Na ni kitu gani kilichomfanya acheze huo wimbo? Mbona hajawahi kucheza Bongo Flava? Okay, let's say aishawahi, not let's say la, I mean Chris Brown ameshawahi kucheza ile singeli ya Misso Misondo pamoja na Rayvanny, ile kitu kizito, akaweka wale washikaji wale ambao wanachezaga singeli wale wanaovaga kofia. Sawa, ishawahi kuposti akaweka Insta story, lakini hatujai kuona akicheza wimbo wa Bongo Flava na kuweza kusupport. So binafsi mimi nadhani Chris Brown alichopenda katika wimbo huu wa Komasava ni piano, kwa sababu Chris Brown huwa anavutiwa sana na piano za South Africa, ndio maana hata Shwala Bang alicheza kwenye show yake. So ile show ya Shwala Bang alishawahi kucheza Chris Brown na alikuja. So Chris Brown anakubali sana mziki wa South Africa, so ndio maana hii Komasava ya Diamond Platnumz imeamua kwenda mjini. So ingekuwa Bongo Flava nafikiri ingekuwa vizuri sana, lakini siwe kesi kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kutuwakilisha vizuri, si ndio? Yes, watu wengi wanajiuliza maswali. Unajua ile beat alopiga S2kizzy ilikuwa ni Komasava, ni I mean ni amapiano, si ndio? So kwa hiyo ingekuwa Bongo Flava nafikiri ingekuwa vizuri sana, lakini big shout sana kwake Diamond Platnumz anawakilisha nchi yetu ya Tanzania, si ndio? Mimi naitwa BM36, follow hapo BM36 Media ili mambo yakae vizuri tena zaidi ya vizuri sana. Usisahau kusubscribe, ku turn on notification, kisha like, comment and share. Au vipi bwana? BM36 Media hapa uchomoka.